Bwana awabariki mahali pote mlipo. Naamini ni siku njema tena ambayo Mungu ameruhusu tuweze kukumbushana kuhusiana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Ndugu Branham anasema asiyeamini hawezi akakaa hata dakika 10 aweze kusikiliza ujumbe. Ukiona mtu huduma ya kanda imeletwa kanisani kwao na amekasirika, ametoka na hawezi akachukua hata dakika 10 akae chini na asikilize ujumbe huo, Nabii anasema huyo ni asiyeamini. Na nitakwenda kusoma katika ujumbe uliohubiriwa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 24 jioni, aina tatu za waumini, paragrafu yake ya 199. Ndugu Branham anasema kwenye hiyo paragrafu ya 199 anasema asiyeamini hujaa kwa dakika moja, wala hawezi kuketi kusikiliza dakika 10 za ujumbe. Hana budi kuamka aende zake. Ni kinyume cha kanuni ya imani yake, wala hataki hata kuwa na uhusiano wowote nalo. Kwa hiyo anatoka. Na nabii anasema huyo ni asiyeamini. Kwenye ujumbe huo huo paragrafu ya 282 ndugu Branham anasema, 282 ndugu Branham anasema, kwa sababu kama unamuona mchungaji ama mtumishi yoyote ambaye anasema ni mchungaji katika huduma hii ya ujumbe ya ndugu Branham, lakini anapinga huduma ya kanda, huyo hafai hata kuwa mwana ujumbe, kwa sababu hawezi kupinga huduma ya kanda wakati yule anayezungumza kwenye hizo kanda ndiye yule anayemuita ni mjumbe. Na akipinga hiyo huduma ya kanda, uwe na mashaka naye na utakiwa hata kukaa chini ya huduma yake, kwa sababu huyo ni muuaji wa kiroho. Ndugu Branham anasema, maana huyo ni asiyeamini. Ndugu Branham anasema kwenye paragrafu yake ya 282, ndugu Branham anasema, angalia wewe umo katika moja ya tabaka hizi katika hali yako ya sasa hivi, hali yako ya sasa ya akili, kwamba ninyi mulio hapa katika mkutano huu unaoonekana, nanyi mtakaokuwa katika mikutano isiyoonekana ya kanda hii. Hali yako ya sasa ya akili baada ya kuisikiliza kanda hii inakuthibitishia uko katika tabaka gani, inakuambia mahali ulipo sasa. Iwapo wewe ni mwamini katika neno na utadumu nalo. Kama ungeondoka uende zako ama kufunga kanda hiyo, unaona, hiyo inaonyesha kile ulichofanya hutaki kusikiliza, nawe unaifunga, wasema sitaki kusikiliza jambo hilo. Huyo ni yule asiyeamini. Unaona, usingesimama na kulijaribu uone kama ni kweli ama si kweli. Mnaona, ama una sitasita tu na kujaribu kupata kosa fulani kwenye jambo hilo, ndipo unajua mahali ulipo, pia inakwambia. Paragrafu yake ya 283, Mungu na atusaidie kuamini jambo hilo na kulitetea. Hilo ni jukumu letu kulitetea na kuwa waaminifu kwake na kulitii neno, kwa kuwa yeye ni Mungu, ni neno. Mnaamini jambo hilo? Kusanyiko linasema amina. Ndugu na dada, kiwango na kipimo cha kuonesha kuwa una Roho Mtakatifu ndani yako, Ndugu Branham amesema kwenye maswali na majibu, ni yule aliye na uwezo wa kupokea ujumbe wa wakati wake. Kama wewe umepokea ujumbe wa wakati wako, basi utakuwa na shauku pia ya kumsikiliza huyo mjumbe aliyebeba huo ujumbe. Na ukiona kwamba haupendi kumsikiliza huyo ujumbe, tunaishi kama wakati wa Nuhu. Wakati watoto wa Nuhu walipoingia kwenye safina, walikuwa wanamsikiliza Nuhu peke yake, hawakuwa wanasikiliza huduma nyingine. Na bibi harusi tayari yuko ndani ya neno, anatakiwa amsikie mjumbe wa saa yake, na kinyume cha mjumbe huyo ni kifo. Ndugu na dada, bibi harusi anajiweka tayari kwa kidole kimoja, anabonyeza play wakati wowote, mahali popote, haijalishi litapingwa na wahudumu kiasi gani. Wakati wa Musa, Kora na Dathani waliinuka, na wakati wetu ni lazima huduma tano zitainuka zidi ya ujumbe wa wakati wa jioni, ila kuna huduma tano halisi itaelekeza watu kwenye ujumbe huo wakati wetu kwa kubonyeza play kila wakati. Bibi harusi, ukitaka kuwa tayari wewe bonyeza. Ukiwa na shida bonyeza, ukiwa na hitaji lolote bonyeza, maana mahitaji yako yote yameshajibiwa huko kwenye hiyo kanda. Ukiwa mgonjwa bonyeza, ikiwa ni shida yoyote bonyeza, maana bibi harusi anajiweka tayari kwa kidole kimoja. Ilinakiliwa ikarekodiwa kwenye kanda, si kwa sababu makasisi watufasirie, si kwa sababu wachungaji watufasirie. Imenakiliwa ili bibi harusi mwenyewe ajisikilizie mwenyewe na ajiweke tayari mwenyewe, na bibi harusi alijiweka tayari mwenyewe. Hiyo ni neno la Mungu linavyosema. Ndugu yangu, haijalishi vita, haijalishi kupingwa, Maana ni huduma ya Mungu mwenyewe akizungumza na bibi harusi mdomo kwa sikio. Shalom, na Mungu awabariki mahali popote mulipo. Mkiwa na wakati wowote, chukueni hizo kanda mzisikilize. Humo ndimo siri ya Mungu inapofichwa. Mungu awabariki sana mahali ambako muliko, naamini mtabarikiwa kwa sauti hii.
Just long with ears. A real believer don't hear nothing but the Word. That's all. He watches the Word. He ain't looking for no loopholes. He ain't looking for no gimmicks. He believes God, and that settles it, and he just keeps going on. See? There's the believer. The unbeliever fills up in a minute, and he can't stay to listen 10 minutes of the message. He's got to get up and walk out. It's against his creed, and he just won't have no more to do with it. So he goes out. Look, you're one of these classes. In your present state right now, the present state of mind that you hear in this visible audience, and you that'll be in the invisible audience of this tape, your present state of mind after listening to this tape proves to you what class you're in. It tells you exactly where you are. Whether you are a believer in the Word and will stay with it, whether you walked out or shut that tape off, That tells what you did. If you don't want to listen to it and shut off, I don't want to listen to that, that's that unbeliever. See? You won't stop to test it and see if it's truth or not. See? Or just hanging around and trying to find some fault with it. Then you know where you are too. It tells you. God help us to believe it and stand on it and be loyal to it and obey the Word, for He is the Word.
Hallelujah.
You believe that?
Amen.
Let us pray. Dear Heavenly Father, how hard it is at times to say these things and know that perhaps tens of thousands of people would hear this or the tape as they go out across the country and around the world. But dear Lord, it is true. It's so true. I pray, Lord, first clean my heart. Oh, Lord, test me, try me.